Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu yangu, leo ni siku nyingine tena Bwana ameifanya, tunamtukuza kwa wema wake. Nitaka nikuletee ujumbe huu kwamba endelea tu kumtegemea Mungu pasipo kujali yale ambayo yanapita katikati yako, na ujumbe huu utatoka katika ule waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi, ile sura ya 4, tutaangalia ule mstari wa 13 tu ambao anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mtume Paulo anapoandika waraka huu, sio kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa ameimarika sana katika mwili na roho. Ndio maana anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tafsiri yake ni nini? Kwamba alikuwa anapita kwenye changamoto. Tafsiri yake ni nini? Kwamba alikuwa anapita kwenye maumivu. Tafsiri yake ni nini? Kwamba kuna mambo, mapigo alikuwa anakutana nayo. Na kuna mahali pengine amesema sio mara moja. Kusoma ile Matendo ya Mitume, anasema sio mara moja nimekutana na mapigo kule Asia. Sio mara moja wamenikamata wakaniweka gerezani. Kumbuka kule Filipi pia Paulo ile sura ya 16 aliwekwa gerezani, na aliwekwa gerezani pamoja na Sila wa baada ya kuchapwa mijeledi, baada ya kupitishwa kwenye mapito, baada ya kuumizwa. Lakini yale yaliyokuwa anaumizwa kwayo sio kwamba yalikuwa ni mambo yake, yalikuwa ni mambo ya Kristo. Alikuwa anafanya huduma ya Kristo, alikuwa anafanya huduma ya Mungu. Ndugu yangu, inawezekana huko mahali kuna huduma unafanya, huduma ya Mungu kabisa. Wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni shemasi, wewe ni mtume, wewe si ni askofu, wewe una cheo kanisani. Lakini pia wewe ni mzee wa kanisa, wewe una uko kwenye halmashauri ya kanisa, wazee wa baraza, watumishi ndani ya kanisa la Mungu. Lakini uko kwenye ndoa, ndoa takatifu uliingia kwa sababu naenda kuiona amani, naiona furaha kwa sababu nilikuwa nimemwomba Mungu na Mungu amenijibu, nimepata ndoa. Lakini watoto umepata, umezaa, ambao uliwatafuta kwa muda mrefu, uliomba kwa Mungu, Mungu nijalie mtoto, nijalie watoto, niwe kama wenzangu na mimi nipate kufurahi. Lakini kupitia haya, yani kupitia kwenye huduma yako, kupitia kwenye familia, lakini na kwenye kazi pia, uko kazini, ulitafuta kazi wewe mwenyewe ukahangaika, uko kazini. Kupitia huko kazini, kupitia kwenye huduma, kupitia kwenye familia, imefika mahali umekata tamaa sana. Imefika mahali umeumia sana. Imefika mahali unasema Mungu afadhali hata nisingeyapata haya yote. Lakini nataka nikuambie katika jina la Yesu siku ya leo kwamba neno hili likufariji, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wengi huwa tunasema tu maneno haya kwamba ninayaweza mambo haya katika yote katika yeye anitiaye nguvu. Je, unayaweza kweli? Hapa Paulo anazungumza sio jambo moja, mambo yote. Manake faraja anayaweza, kwenye faraja anaweza katika yeye amtiaye nguvu. Kwenye maumivu anayaweza katika yeye amtiaye nguvu. Kwenye mapito na magumu anayaweza katika yeye amtiaye nguvu. Ni nani amtiaye nguvu? Paulo hapa amezungumza, ukisoma kwenye ile mstari wa 8 ile sura ya 4 waraka wa Paulo mtume kwa Filipi, anasema hatimaye ndugu, mambo yote yaliyo kweli, yoyote yaliyo staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza na yote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwemo sifa yoyote, yatafakarini hayo. Mambo haya mema yanatoka kwa nani? Yanatoka kwa Mungu Baba yetu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Pia mambo haya mema yanatoka kwa Roho Mtakatifu. Anapowaandikia Warumi ile sura ya 8 mstari wa 23 26, Paulo anawaambia juu ya habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Anasema yeye Roho hutusaidia kutuombea katika kuugua kusikotamkika. Kwa hiyo wakati mwingine unakata tamaa, umefika mahali unaona kabisa kwamba mambo kama hayaendi. Hebu ita nguvu ya Mungu ndani yako kupitia Roho Mtakatifu. Unaona kabisa kwamba hatua ninazopiga sasa, nimefika mahali natamani hata nikae chini kwa sababu maumivu ni mengi sana. Hebu muombe Mungu akutie nguvu.
Imefika mahali watoto wanakusumbua, huna kabisa mwelekeo, unaonekana kama umechanganyikiwa, una pressure, una kisukari, si una ugonjwa gani, sababu ya watoto ambao uliwaomba kwa Mungu, Mungu akupe. Hebu mwite Mungu kwenye maisha yako. Biblia inasema kwenye ile Isaya sura ya 26 mstari wa 3, Mungu anasema na wewe asubuhi ya leo kwamba atamlinda yeye ambaye amemtegemea katika amani kamilifu. Atamlinda katika amani kamilifu. Hebu jisogeze karibu na Mungu ili Mungu akulinde. Mfalme Daudi alipochoka kabisa kwenye vita, alipoona kuna mambo yanapita hayaelewelewi, baadaye alisema, Mungu, nafsi yangu inakutumaini wewe. Pengine alisema kama ayala atafutavyo maji ya mto, nafsi yangu inakutumaini Mungu. Aliona amechoka, aliona maumivu, aliona mapito, aliona magumu. Lakini anatukumbusha pia, anasema wale ambao wanamtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele. Tunapomtumaini Mungu, Mungu anatutia nguvu bila kujali pengine wanadamu wamejipanga kiasi gani dhidi yetu, wamejipanga kiasi gani kuharibu hatima yetu, wamejipanga kiasi gani kutupoteza. Lakini tunapomtumaini Mungu, yeye anatutia nguvu. Ndio Paulo anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini sio hayo tu, Paulo anasema kwamba na ninyi basi mumtumaini Yesu Kristo kwa namna yoyote ile. Anasema kwa sababu Yesu ndiye aliyemfanyia mambo makuu kule Filipi. Kumbuka kusoma ile waraka wa Paulo mtume kwa Filipi, Matendo ya Mitume, kusoma ile Matendo ya Mitume ile sura ya 16, tutasoma habari ya Paulo kufungwa kwenye gereza kule Filipi. Walikuwa wanaenda kuhubiri Injili. Maandiko yanasema ule mstari wa 7 sura ya 16 waraka wa Paulo mtume, tuangalie pale, wanasema, angalie mstari wa 6 kwanza, anasema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri ile neno katika Asia. Walipofika kuikabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwaruhusu. Hebu angalia neno hili kwamba walikuwa wanatamani wafike Misia, wanatamani wafike Bithinia, wanatamani wapeleke ujumbe wa Yesu, lakini Biblia inasema Roho wa Yesu hakuwapa ruksa. Alafu wakapata tena, wakataka kutelemka kwenda Misia, wakatelemkia Troa. Alafu Paulo akiwa Troa kule akaona maono usiku. Maandiko yanasema alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi tulipokwisha kuyaona haya maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tukahubiri habari njema. Hebu fikiria yale yaliyotokea baada ya kufika kule walikokuwa wanakwenda. Maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 18, 16 kwanza, sema ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusalia, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapa bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, mwenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Hapo ule mstari wa 19 maandiko yanasema, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida imepotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakawatoa mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua na kwa makadhi na kusema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wakatangaza habari na desturi zilizokuwa halali kwetu kuzipokea samani wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Basi makutano, maandiko yanasema wakawakamata wakawapiga, ndipo wakawekwa gerezani kule Filipi. Kwa hiyo wakiwa gerezani, Paulo na Sila ndipo waliomba, wakaimba, wakasali, na maandiko yanasema milango ikafunguka. Hebu angalia watu hawa, milango ilipofunguka wakabaki tena gerezani.
Biblia inasema yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga wake akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, maana sisi sote tuko hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Nao wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka na nyumba yako. Yule mlinzi wa gereza ambaye mara ya kwanza alikuwa anawalinda Paulo na Sila pale gerezani. Hebu angalia nguvu ya Mungu iliwatia nguvu Paulo na Sila. Na yeye alipokubali lile neno akawaambia neno la Bwana, na yeye na nyumba yake walienda nyumbani kwa yule bwana. Na akafika pale akawakaribisha na akawaandalia chakula, wakala wakashiba, wakaiona neema katika Bwana. Na kulipopambazuka, maandiko yanasema wale makadhi wakawaita Paulo na Sila, wakawaweka mbele yao. Paulo akawaambia, mlitupiga, wakawataka waliowasi waondoke. Anasema mlitupiga na bali sasa hamkutuhukumu, na sisi ni Warumi tena, mmetufunga gerezani. Sasa mnatutaka tutoke kwa siri, sivyo? Na wale watu wanasema, lakini waje wenyewe watutoe. Basi wale wakubwa walipoona yale yote wakaingiwa hofu, wakaenda wakawasihi Paulo na Sila, wakaondoka pale Filipi kwa amani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Paulo anapozungumza ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, unaweza ukaona jinsi ambavyo pamoja na kwamba alikuwa anapita kwenye shida mbalimbali, anapita kwenye tabu katika kuhubiri injili ya Yesu, lakini Mungu alimtumia Roho wake kumtia nguvu Paulo, na Paulo akaona amani kabisa ya Bwana wetu Yesu Kristo katika huduma yake. Nataka nikutie moyo siku ya leo katika hayo unaopitia. Hebu sema kwa kumaanisha kwamba Bwana, ninayaweza mambo yote katika wewe unayenitia nguvu. Bwana, ninaweza mambo yote katika wewe ambaye umeenda kuishi katika maisha yangu. Wewe ambaye unaendelea kukaa kwa ajili ya watoto wangu, unakaa kwenye huduma yangu, unakaa kwenye kazi yangu, na yote unayoyafanya. Hebu muone Kristo kuliko hayo ambayo pengine yanapita katikati ya yale unayoyafanya. Na Mungu akubariki siku ya leo, Mungu akutie nguvu, Mungu akuinue, Mungu akusaidie, na Mungu aendelee kukuimarisha katika wema wake. Tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya siku ya leo. Asante e Bwana kwa ajili ya mema ambayo umeachilia kwetu. Jina lako likahimidiwe kwa ajili ya haya yote. Tuko mbele zako e Mungu tukikusia asubuhi ya leo. Mungu, tunaomba ukatuinue, ukatutie nguvu. Yako mambo mengi tunapitia yametukatisha tamaa. Tumeshindwa wakati mwingine kusimama sisi wenyewe, kwa sababu Mungu, mambo ni makubwa ambayo pengine yanatokea kwenye maisha yetu. Tumejaribu kuyarekebisha mengine, lakini hatuwezi kwa akili zetu. Lakini sawa sawa na neno lako katika waraka wa Paulo mtume kwa Filipi ile sura ya 4 mstari wa 13 kwamba tutayaweza yote katika wewe Yesu Kristo unayetutia nguvu. Tuko mbele zako Bwana tukikusii. Tunaomba nguvu zako ziingie ndani yetu. Nguvu zako ziingie kwenye yote tunayoyafanya e Bwana, tukakuone wewe. Yote ambayo yanapita katikati yetu, ambayo yanatuhuzunisha, ambayo yametukatisha tamaa, ambayo yameturudisha nyuma, siku ya leo e Bwana, tunaomba hiyo vita ikawe ni vita yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Mungu kwa sababu utasema na baba huyu, utasema na mama huyu, utamtia nguvu, utamtia matumaini mapya, utamuinua tena, utaweka amani yako e Bwana, ambayo ni amani inapita fahamu za kawaida za mwanadamu. Endelea kumuinua mtumishi wako, endelea kumtetea na kumtegemeza katika magumu, pita pamoja naye, usimwache njiani, mshike mkono e Bwana. Ameumia, amekata tamaa, au ni mbele mbele kuna giza, lakini kwako kuliko tumaini e Bwana. Mungu, achilia amani kwenye moyo wake, achilia amani kwenye ndoa yake, achilia amani pale ofisini kwake, achilia amani kwenye biashara yake e Bwana, sababu anakutegemea. Na umesema katika ile Isaya sura ya 26 mstari wa 3 kwamba utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu. Fanya hivyo kwa baba huyu, fanya hivyo kwa mama huyu. Msaidie e Bwana katika mapito yake, katika shida zake, Baba akakuone wewe, akaone neema yako, akaone furaha na faraja kutoka kwako e Bwana. Tunamwombea kwa ajili ya afya yake. Mungu muinue tena. Amekata tamaa, anaona ugonjwa unampeleka kaburini. E Baba, umesema katika Zaburi ile ya 103 ya kwamba utamwokoa na kaburi, utamponya magonjwa yake, na ujana wake utalegezwa kama tai.
Mungu, ninamwombea afya njema. Mungu, ninamwombea umuinue tena. Mungu, ninamwombea akapone, akapokea uponyaji katika jina la Yesu. Neno hili likachome moyo wake. Neno hili likachome nafsi yake. Ukamguse kuanzia kwenye utosi wa kichwa mpaka kwenye mguu. Mungu akaone nguvu ya uponyaji ikiingia ndani yake, ikimponya na kufungua kila kifungo kilichoshika maisha yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu mwenye uweza na nguvu, mguse mama huyu, mguse baba huyu, mguse kijana huyu ambaye anahangaika sasa kitandani, ambaye anahangaika hawezi. Mungu, wewe uliwaponya wengi. Ulimponya yule kiwete, ulimponya yule kipofu, ulimponya yule kiziwi, ulimfungua njia zake yule ambaye alishindwa aliweza kutembea tena. Baba, fanya kwa ajili ya baba huyu na mama huyu, ili Mungu akapate kukutukuza, akapate kukuimbia na kukusifu daima, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu, tukiombea siku ya leo yote ambayo tumeyapanga, Mungu yaende vizuri. Mipango yetu ofisini iende vizuri, biashara zetu ziende vizuri, na ukawalinde watoto wetu pole mashuleni na kila mahali. Wasaidie viongozi wetu kutuongoza katika hekima yako na maarifa yako, e Bwana. Tunawaombea wale wote wanaosafiri, Mungu ukawalinde katika safari zako ya zao. Roho Mtakatifu uwe pamoja nao katika jina la Yesu. Mungu, tunakataa mabaya, tunakataa ajali, tunakataa mipango yote ambayo adui shetani anapanga mabarabarani. Roho mwenye uweza na nguvu, simama, wapiganie watoto wako, walinde, watunze, ili wakapate kukuona Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Tunaachilia mkono wako wa baraka na neema siku ya leo. Baba, wabariki na uwalinde watumishi wako wote ambao wanakutumaini katika jina la Yesu. Mungu tumeomba na kuamini, amen.